Na hii taarifa kutokea huko nchini Ghana ambayo inamuhusu msanii Shatta Wale ambaye yeye amerudisha kiasi cha fedha za Kitanzania shilingi milioni 500, yani zaidi ya shilingi milioni 500 ambazo ni dola 200,000, na hii ni pesa ambazo alilipwa kwa ajili ya kuweza kutumbuiza kwenye birthday ya bilionea wa huko Ghana Bwana Richard Quaye. Na yeye alifanya uamuzi huo baada ya kuona ya kwamba Diamond pamoja na Davido walilipwa pesa nyingi zaidi yake. Sasa Shatta Wale alifanya hivyo baada ya kupata taarifa ya kuwa Diamond na Davido walilipwa dola 600,000 kwa dola 500,000 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 1.6 kwa shilingi bilioni 1.3 za Kitanzania. Na hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kutumbuiza kwenye birthday ya tajiri huyo, bilionea huyo ambaye yuko kule nchini Ghana, na birthday yake ilihudhuriwa na watu wengi maarufu ambao pia walipata nafasi. Walikuwepo wasanii wengine ambao waliweza kuperform ambao ni Sarkodie, yeye pamoja na waimbaji wengine wa Ghana walilipwa shilingi 200,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 500. Sasa kwenye taarifa na videos mbalimbali ambazo zinaonesha kutokea huko Ghana zinadai ya kwamba Wale aliamini ya kwamba alikuwa anastahili kulipwa sawa kama alivyolipwa Diamond au Davido, ila pesa alikuwa amepewa alipewa ndogo, kitu ambacho yeye hajafurahia. So hebu tazama hapa kidogo kuhusiana na sakata hilo.
You guys, they talk me say them no invite Shatta Wale. Or you people what Shatta Wale tweet people no see ana. He say 600 US dollar. If they no go fit pay am, he no go come. Somebody where they drive Lambo, you want go take $100 give am. If you can say Wale be small boy, Wale no they take those kind of chicken change oh. It be those stone boy and the sack way they take this money. Lambo, Charlie, somebody where they drive Lambo, you figure say you go fit can't pay am those Azui money, those Kosia money. Charlie, Wale in standard no be your artist in standard though. Your stone boy, you go play show, $100 in a sack, they make happy. The video will come yesterday. People see the money they pay the video, 600K US dollar for them a face like this. So Stonebwoy, you know they shine. Sark, you know they shine. When a difference with they inside, Charlie, when a Charlie, Ghana artists, you put there, you will be waste.